Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala at-taqwa likulli khairin sababa wa baba maftuha wa wa'ada almuttaqina bis-sa'adati wan-na'im al-muqim fi jannati an-na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالوحدانية الهدي إلى صراط المستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه صادق الأمين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. وقال أيضا جل شانه: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. وفي الحديث عن حارثة بن وهب قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أخبركم بأهل الجنة؟ كل ضعيف مستضعف لو أقسم على الله الأبرار. ألا أخبركم بأهل النار؟ كل عتول جواذ مستكبر. رواه شيخان. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na fadhila zake hakuna aliyemtumania application kwamba awe ni Muislamu, bali ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna aliyotuma application kwamba leo ashinde akiwa mzima ama aendelee kuishi, ila ni uwezo wake na kudura zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ajili ya hilo inatupasa sote kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha nimetuma swala na salamu kumlekezea Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tabibu wa umma huu, shekhe na mwalimu au imamu wa umma huu na mtaalamu wa kila sekta kupitia umma huu, na ni kigezo kutokamana na kila jambo, yeye, familia yake na watu wa nyumbani kwake na kila alomwandama. Amani hii iwafikie. Nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefaulu miongoni mwa wale ambao kwamba wamefaulu. Ama leo hii tutakwenda kuzungumzia babu bayani jamaati mina shuhada, mlango uliokusanya watu mashahidi.
Mlango uliokusanya watu mashahidi au watu ambao kwamba wamekufa vifo vya kuwa wamekufa wakiwa mashahidi. Allah subhanahu wa ta'ala watu kama wale amewatunuku na kuwapatia jaza ya kwamba watu hawa ni miongoni mwa mashahidi. Na sisi tunajua ya kwamba yeyote atokufa akiwa amekufa shahidi, moja kwa moja mtu huyu maelekeo yake kule mbele ni kuzuri, ni mtu ambaye kwamba yuko sehemu tajika, sehemu ambayo kwamba kila mmoja wetu anataka kuifikia licha ya matendo yake namna yalivyo, na kutotaka kujipiga tochi na kurudi nyuma kuona arekebishe wapi ili naye apate cheti cha kwamba amekufa akifa shahidi, alafu afufuliwe akiwa katika kundi la watu waliokuwa mashahidi, akaingizwe sehemu ambayo kwamba wanastahili kuingia watu mashahidi. Ama baada ya hayo, tukiingia moja kwa moja katika maudhui yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza maneno matukufu yanayopatikana katika Surat al-Fath aya namba 4, muda Allah subhanahu wa ta'ala aliposema liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Liyudkhila almu'minina walmu'minati, atawaingiza Mwenyezi Mungu atawaingiza waliomwamini yeye wanaume, atawaingiza waumini wa kiume na waumini wa kike, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo kwamba au pepo ambayo kwamba inapita ndani yake, inapita chini yake mito, khalidina fiha, wataishi humo muda mrefu, wayukaffiru anhum sayiatihim, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe watu hao kutokamana na makosa yao, atawasamehe madhambi yao. Wakana dhalika inda Allahi, na hilo linakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kulipata hilo, ewe mwanadamu, jambo hili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa hivyo fauzan, kuipata nafasi ya kwamba ukaingizwa katika pepo inayopita chini yake mito na kuupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utakuwa umefaulu kufaulu kukubwa. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wa amilu salihat, kisha wakatenda na amali njema. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maneno haya na kutupatia ahadi. Anasema hakika ya wale ambao kwamba wameamini na wakatenda amali njema. Allah anasema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika yetu sisi hatupotezi, hakika kwetu hakupotei wema wa yule ambaye kwamba atatenda mambo mema. Hakika sisi tutamlipa yule ambaye kwamba atatenda mema. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika yetu sisi hatumpunguzii yule ambaye kwamba atatenda mambo yaliyokuwa mema. Ukitenda mema, mema yale utayapata kama yalivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuambia katika Surat al-Isra aya ya 15, muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, man ihtada fa innama yahtad linafsi, yule ambaye kwamba atatenda mema ya aina yoyote ajue mema hayo anayatenda kwa ajili ya nafsi yake. Haya mema anayapelekeshea nafsi yake kuipeleka sehemu iliyokuwa njema. Yale mema anayapeleka, labda itakupata unatenda wema, alafu huo wema ndio ikawa ndo safari yako ya mwisho. Lidha tuangalie sana yale mambo yetu zama tunapofanya. Je, laiti Allah atamleta malakul maut nikiwa ninafanya hivi, nitapokelekaje mbele ya Allah? Tendo kama hili, ikiwa labda safari yangu ninaokwenda ndio itakuwa ni safari ya mwisho, je, niko tayari kwamba iwe ndio safari ya kwenda kukutana na Mola wangu? Allah anasema man ihtada, yule atakayekuwa mwongofu, yule atakayefanya maneno ya uongofu, fa inama yahtadi linafsi, hakika uongofu huo, hakika hana anayemuongoza isipokuwa anaiongoza nafsi yake. Waman dhalla, na vile vile anayefanya upotofu, waman dhalla, na atakayeangamia, fa innama yadhillu alaiha, hakika upotofu huo ama maangamivu hayo anajiangamiza yeye mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala hakuna hata mtu mmoja atakayepimiwa kipimo cha mtu mwingine, isipokuwa mtu atapimiwa kutokamana na kipimo chake mwenyewe. Yale uliyoyatenda ndio utakayopimiwa hayo, hautopimiwa mambo ya mtu mwingine. Yale uliyoyafanya ndio utalipwa nayo, hautolipwa vitu ambavyo kwamba hukufanya. Yani hakuna filifinyange wala hakuna kuibiwa wala hakuna kuonewa. Allah anazungumza katika hiyo aya, anaendelea akisema wama kunna muadhibina, na hatukuwa sisi ni wenye kuwashushia adhabu viumbe, hata nabaatha rasula, mpaka tutakapowapelekea mjumbe. Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi ya kwamba yeye hapeleki adhaba kwa watu mpaka watu wale wapate mwonyaji awaonye. Iwapo wataonekana bado ni wenye kukengeuka, ndipo sa Allah anapeleka adhaba sehemu kama ile. Sasa mimi na wewe tumempata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatulingania kadri alivyotulingania, akatueleza na kutuonyesha desturi na namna ambavyo kwamba inatakana tuishi, na kule mbele kuna yapi na yapi, yani kila kitu umewekewa. Angalia mfano uliokuwa mzuri, mtihani umetungwa mbinguni, akapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu aje atufundishe. Mtihani wenyewe ukipasi, kuna moto alafu kuna pepo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na khiana, akatufundisha moja kwa moja kwamba jibu la kwamba likupeleke peponi ni jibu fulani, na ukifanya kitu fulani kitakupeleka motoni. Yani mtihani tushapewa, na mtihani tukapewa na majibu, na mpaka tukafundishwa namna ya kujibu, alafu bado mwanadamu ukengeuke na upotee ukaingia motoni. Umefundishwa hasa jibu ni A. Kwa hiyo EA ichukue iandike sehemu fulani, sehemu husika ni sehemu fulani, lakini bado unapata zero mwanadamu, bado tunaikosa chance kama hii. Unafikiria mimi na wewe tunataka uongofu wa hali gani mpaka tukaingie katika pepo? Unataka uongozi wa vipi mpaka uwe utakufa ukiwa umekufa shahidi? Unataka uende vipi mpaka iwe mimi na wewe tutaelekea katika njia anayoitaka Allah? Ilikuwa tunataka mtume aje azungumze vipi na sisi mpaka sisi tuweze kubadilika na kumuunga mkono na kufuata yale ambayo kwamba ni mafunzo ameyapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza maneno au anayanakili maneno ambayo kwamba ameyazungumza Dhulqarnain ndani ya surati Kahfi, maneno ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukua pale, alafu mimi na wewe ndo tunaelewa maneno kama yale. Qal, kumbuka Dhulqarnain muda alivyowaambia watu ambao kwamba alikutana nao katika ule msafara aliokuwa ni yeye na Musa, walivyoachana na Musa kule mbele watu waliokutana nao. Qal, akasema amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu, ama yule ambaye kwamba ataidhulumu nafsi yake bila shaka tutamwadhibu. Hawa waliokuwa akiwaeleza walikuwa ni washirikina, ya kwamba wale ambao kwamba watamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mgongo wa hii ardhi tutawaadhibu. Angalia namna Allah Subhanahu wa Ta'ala vile tunavyomkosea, alafu naye anatupatia majibu ya moja kwa moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala maradhi anayoyaleta kama ufisadi analeta. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukizina na ameleta magonjwa yasiyohesabika, magonjwa ambayo kwamba watu wa zamani hata hawakuona, magonjwa ambayo kwamba waliotangulia magonjwa kama yale wala hawakusikia, lakini leo mimi na wewe tunadhihirikiwa na kuyaona magonjwa kama yale. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kwamba tumekataa kufuata namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na namna alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqal, ama qala, akasema wa amma man dhalama, na ama yule ambaye kwamba ataidhulumu nafsi yake kwa kufanya ushirikina, kwa kufanya anayoyafanya, fasawfa nuadhibuhu, basi huyo tutamwadhibu. Thumma yuradu ila rabbihi, kisha akirejea kwa Mola wake, fayuadhibuhu adhaban nukra, huko kwa Mwenyezi Mungu ataadhibiwa adhaba isiyojulikana na kiumbe yeyote. Lidha, tufanye bidii hali na mali na hali itakavyokuwa, tusipate chansi ya kuingia katika moto, ila tukifanya bidii zetu, tufanye bidii japo tukaingie katika pepo sana. Tufanye bidii kwa kutaka kupalilia kuipata husnul khatima, Hili ndilo jambo bora. Vile vile Dhulqarnain akaendelea kuambia hawa watu akasema, wa amma man amana, ama yule ambaye kwamba ataamini, wa amila saliha, na akatenda yaliyokuwa mema, falahu jazaa'un husna, anayo yeye malipo mazuri. Yule atakayetenda mema hapa duniani, ndugu zangu, ana malipo yaliyokuwa mazuri. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, maneno haya anayanakili, anayaongea Allah subhanahu wa ta'ala, anayarekodi maneno ya mja wake Dhulqarnain. Anasema amaman wa amaman amana wa amila saliha, na hakika yule ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na kisha akatenda yaliyokuwa mema, falahu jazaan husna, anayo yeye malipo yaliyokuwa mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasanaqulu lahu, na tutamwambia yeye mtu huyo, min amrina yusira, maneno yaliyokuwa mepesi, au tumemwandalia yeye maneno yaliyokuwa mepesi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasanaqulu lahu, alafu tutamwambia mtu huyo min amrina yusira, yaliyo mepesi kutoka kwetu, ama yaliyo mepesi kutokamana na amri zetu. Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotupenda anasema, na yule ambaye kwamba atatenda yaliyokuwa mazuri anayo malipo, na tutamzungumzisha maneno yaliyokuwa mazuri tena yaliyokuwa mepesi. Je, unafikiri kuna lepesi zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ufuate toa yake na akakuingize katika pepo? Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tuweze kuufuata mwongozo ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuweka, ili mimi na wewe tuweze kuona ni mahala gani ambapo kwamba ni sahihi tufanye bidii ili tukaingie sehemu kama hiyo, na mahala penyewe ni pepo, na kuipata pepo sharti tupate shahada, kufa tukifa hali ya kwamba sisi ni mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walillahi mulku samawati wal ardh, na kwa Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu anayo milki ya mbinguni na ardhini, yeye ndiye mfalme wa mbinguni na ardhini. Yaghfiru liman yasha, humsamehe anomtaka, wa yuadhibu man yasha, na vile vile humwadhibu anomtaka. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ana huruma. Mimi na wewe tufanye mema, hasa tukitegemea Allah subhanahu wa ta'ala yupo, na uwepo wake ni kwamba mimi na wewe tutaipata sehemu ile ambayo kwamba tunaihitaji kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, haya ni maneno ambayo kwamba mimi na wewe tudiriki kila mara kukumbushana na tudiriki kila mara kuambiana kwamba inatakikana tuwe hivi ili tukaingie sehemu ambayo kwamba inaingiwa na watu waliokuwa hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa kutokamana na hadith iliyotokamana na Aba Huraira, radhi ya Allah imwangame. Aba Huraira anasema inna Allaha ta'ala, Aba Huraira anasema amesema Mtume rehma na amani zimfikie, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyotukuka, qala, anasema man ada li, yule ambaye kwamba man adali, yule ambaye kwamba atanifanya mimi waliyan, kipenzi, yule ambaye kwamba atanifanya mimi kuwa mpenzi wake, ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema man ada li waliyan, yule ambaye kwamba atanifanya mimi kuwa kipenzi chake, faqad adhnatuhu, ama faqad adhnatuhu bilharbi, basi ameipata fursa ya kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamkaribisha mtu kama huyu, yule ambaye kwamba anataka, anaukurubisha moyo wake, anataka kuwa karibu, anataka kuwa mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaipata idhini hiyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea hapo akisema katika hadithi hii kudusi, anasema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya, na hatakurubia mja wangu kwangu mimi kwa yale mambo ambayo kwamba nayapenda, mimma aftaradtu alayhi, miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba nimeyafaradhisha mimi kwake yeye.
Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil, na hatoacha mtu kujikaribisha kwangu kutokamana na nafili, mambo ya suna, hata ahibbahu, mpaka mimi humpenda mtu huyo. Faidha ahbabtahu, zaman takapompenda mja wangu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, mimi huwa ndo shikio lake, hasikizi ila yale ambayo kwamba nayaridhia mimi. Wa basaruhu alladhi yubsiru bih, na mimi ndo huwa jicho lake, haangalii isipokuwa sehemu ninayoiridhia mimi. Wa yadihi allati yubtishu biha, na mimi pia huwa ndo mashiko yake, mja wangu huyu hashiki isipokuwa sehemu ambayo kwamba anairidhia. Wa rajulihi lati yamshi biha, na mimi pia huwa miguu yake, hatembei isipokuwa katika sehemu ninayoiridhia. Wala in sa'altani, na kama akiniomba mja wangu huyo, la ataituhu, basi mimi humpea. Wala in ista'adhani, na hata wakati anaponiudhi mja wangu, wakati anaponililia shida mja wangu, mimi humpea kile kitu anachokitaka. Rawahu Bukhari, hadithi hii imepokewa ni Bukhari wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Abu Dawud na Abu Dawud, wa rawahu an tariqa Aisha, na vile vile imepokewa kutokamana na njia ya Aisha wa Maimunata wa Ali wa Anas wa Hudhaifa wa Muadh bin Jabal wa Ibn Abbas. Ndugu zangu, hapa haya yote tunaonyesha wenzetu namna ambavyo kwamba wanaizungumzia kutokamana na kule kujipeleka tuwe karibu, ili pengine tutaipata ladha na tuipate sababu tu ndogo ambayo kwamba itasababisha mimi na wewe tuweze kuingia katika kundi la wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapenda, na baada ya kuwapenda aweze kuwapatia nuru au sababu ya kwamba wao wawe miongoni mwa watu watakaokufa wakiwa wamekufa mashahidi. Hadithi iliyotokamana na Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, ni'matani maghdhubuna fima kathiran minan nas, neema mbili ni neema ambazo kwamba kuna baadhi ya watu huzitoa tofauti, lakini neema kama zile ni neema ambazo kwamba binadamu ni rasilimali ambayo kwamba ni aifanyie bidii na kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utafeli kutokamana na kutafuta radhi katika neema mbili hizo, basi ndugu yangu umekosa tena kukosa kukubwa ambako kwamba hakujapata kuonekana. Bwana Mtume akasema asihata wal faragh, ni uzima alafu na faragha. Kuwa mzima alafu na kuipata faragha ni kitu muhimu sana katika maisha. So tuangalie katika neema hizi, uwapo mzima unarudi vipi kwa Mola wako? Ukiwa wewe ni mzima wa afya unarudije kwa Mola wako? Unaitakaje nafasi hii ya kufa ila hali ufe ukiwa wewe umekufa unamridhia Allah na unaridhiwa na Allah? Na unaonaje ukimwomba Mwenyezi Mungu saa zote umuombe husnul khatima wakati wewe ni mzima, na hata ukiwa katika faragha ni wewe peke yako unaomba nini? Haya ni maneno ambayo kwamba inatakikana uziangalie neema mbili hizi, neema ya kwamba wewe ni mzima, alafu kuipata neema ya kuwa faragha pia. Hadithi hiyo imepokewa na Bukhari na Tirmidhi na Ibn Majah. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa kwamba Mtume amesema khairun nas, mbora zaidi kati ya watu, mtu yule ambaye kwamba anapendeza zaidi kutokamana na watu, man tala umrahu, ni yule atakayeishi sana miaka mingi, wa husna amali, alafu akawa na matendo mazuri. Mtu anayependeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mtu atakayeishi miaka mingi alafu akawa na matendo mazuri. Ama mtu muovu ni yule ambaye kwamba ataishi miaka mingi alafu amelimbikiza maneno maovu. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Safwan. Ndugu zangu, vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba tusipoteze chansi hizi, faragha alafu na uzima wa afya.
Hasa tukizingatia hadithi iliyotokamana na Ibn Mas'ud, radhi ya Allah imuangame. Ibn Mas'ud anasema, amesema Mtume rehma na amani zifikie, aljannatu aqrabu ila ahadikum, hakika pepo iko karibu sana na mmoja wenu. Hata linashangaza kuona kwamba unakufa, wakati unakufa unaikosa pepo. Pepo iko karibu sana na mmoja wenu kushinda soli ya kiatu alichokivaa. Wanaru mithlu dhalik, pepo iko pamoja, pepo iko karibu na mmoja wenu kushinda nyayo na soli au nyayo na soksi au nyayo na kiatu alichokivaa. Wanaru mithlu dhalik, na moto pia ni hivyo hivyo. Kuwa na tahadhari, usitelezee motoni, baadaye telezea ndani ya pepo. Haya yote ni mafunzo ambayo kwamba mimi na wewe tunafundishwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe ni wenye kupata daraja na tuwe ni wenye kupata asbabu ambazo kwamba zitatupeleka mahala pazuri ambapo kwamba tunapatarajia, mahala ambapo kwamba mimi na wewe tunatarajia siku zote tuwe tutaangukia sehemu kama hiyo, sehemu ambayo kwamba mimi na wewe siku zote tunataka tukaingie sehemu kama ile, na iwapo tutakuwa tofauti na hapo, basi tujue tutakuwa tumefeli. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abdallah ana Abi Abdallah, hadithi iliyotokamana na babake Abdallah, wa yuqalu Abu Abdurrahman, na anasema babake Abdurrahman, Thawbana maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Thauban mpenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia siku moja Mtume rehma na amani zifikie Mtume akisema, alaika bikathrati sujud, kuwa na wingi na kuhusia uwe na wingi wa kusujudu, fa innaka, kwa sababu lan tasjuda lillahi sijdatan, hutosujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sijida tu moja, illa rafi'uka Allahu biha daraja, isipokuwa ukisujudu sijida yako moja tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hukupandisha daraja. Wa hata anka biha khati'a, na vile vile kutokamana na sijida yako moja hiyo Mwenyezi Mungu hufuta makosa yako. Ndugu zangu, angalia sababu ya kuwa tufe tukifa tufe hali ya kuwa sisi ni wasafi. Sijida yako moja ukisujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la kwanza unapanda daraja, alafu la pili, faida ya pili ni kwamba unafutiwa madhambi yako. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, walinasai wa Ibn Maja wa Abi Darda, na vile vile na Nasai na Ibn Maja na Abi Darda. Sababu riwayat alhadith, sababu ya kushuka hadithi hii ama sababu ya kuhadithiwa hadithi hii, anna Ma'dan bin Talha qal, Ma'dan kijana Talha alisema, ataitu Thuban faqultu, asema nilimwendea Thuban nikamuuliza, ama Thaubani, nilimwendea Thauban faqultu, basi nikasema, akhbirni bi'amali a'malu bihi yudkhiluni Allahu bihi aljanna. Akamwambia, niambie mimi, nipe habari mimi kutokamana na amali ambayo kwamba nikiitenda amali hiyo ataniingiza peponi Allah subhanahu wa ta'ala. Labda tuulizane, kutoka bale yako ulivyokutana nayo mpaka leo, kutoka ulivyopitisha miaka 14 mpaka leo, je, ushawahi kwenda kwa shekhe au ushawahi muuliza mzazi au ushawahi muuliza mumeo au mkeo au yeyote yule awaye kwamba naomba unieleze jambo ambalo kwamba nikifanya litaniingiza peponi? Sisi siku zote tukiuliza, labda tuulize, naomba unieleze biashara ambayo kwamba itaniletea income, naomba unieleze kitu ambacho kwamba labda nikifanya hivyo nitampata yule binti, naomba unieleze sababu labda nikifanya hivi nitaweza kumiliki mume wa mtu, na naomba unieleze labda nikifanya hivi naweza kuwa natajika, naweza kuwa nitapata hiki, nitapata, yani vitu vya dunia sisi ni wepesi kutaka counseling, lakini kwa kutaka kupata kujua Allah ataturidhia vipi na tutaingia katika pepo, sisi wala hatuulizi. Lakini waangalie wenzetu. Ma'dan bin Talha asema nilimuendea Thauban, faqultu, nikamwambia Thauban, akhbirni bi'amalin a'malu bihi yudkhiluni Allahu bihi aljanna, ambia Niambie mimi amali niifanye amali hiyo, kwa sababu nitapoifanya amali hiyo ambayo kwamba utaniambia, Mwenyezi Mungu atanitia peponi. Au qala, au akasema ahabu ila Allah, ahabu al-amali ila Allah, niambie mimi tendo, niambie mimi amali ambayo kwamba inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajielezea yasema, fasakata, akanyamaza Thauban. Alivyonyamaza, thumma saala, asema kisha nikamuuliza tena, fasakata, akanyamaza. Thumma saalahu thalatha, kisha akamuuliza tena mara ya tatu, faqala, akasema saaltu an dhalika Rasulullah. Thauban akasema niliuliza swali hilo kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, basi Mtume akanijibu akasema, alaika bikathrati sujud, na kuhusia ama na kueleza uwe fanya bidii ya kuwa na sijida nyingi, akimaanisha kuwa na swala nyingi, swali sana, licha ya swala tano za siku, bali zidisha na nawafili kwa wingi. Fa innaka, kwa sababu ukifanya hivyo, zidisha sijida, kwa sababu ukifanya hivyo, kwa sababu yako wewe, lan tasjuda lillahi sijdatan wahida, hutomsujudia Mwenyezi Mungu sijida japo moja, illa rafi'uka Allahu biha daraja, isipokuwa sijida yako hiyo Mwenyezi Mungu hukupandisha daraja. Wa hata anka biha khatia, na vile vile Mwenyezi Mungu hukusamehea makosa yako kupitia hiyo sijida moja. Thumma laqiya Ma'dan Aba Darda, kisha asema nikapokea mimi, asema nikampokea Abu Darda kutokamana na aliyoniuliza. Fasalahu, asema baada ya hapo nikamwendea Ma'dan abahu Darda, baba yake Darda. Fasalahu, nikamuuliza pia yeye. Faqala, naye akasema mithla ma qala Thauban, yale yale ambayo kwamba ameyazungumza Thauban. Angalia wenzetu, mmoja kati ya sahaba anamwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba kadha, naomba kadha. Bwana Mtume anawaeleza maswahaba zake ya kwamba ni nani yule ambaye kwamba anataka labda kupata posti ya juu, labda anataka yeye awe miongoni mwa wale watu ambao kwamba ni muhimu. Mmoja kati ya maswahaba anamjilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, nakupenda ya Rasulullah, na zaidi ya kukupenda kwangu napenda niwe na wewe mpaka peponi ya Rasulullah, kwa sababu nikikukosa kwa siku mimi sisikii vizuri, nikikukosa najihisi mgonjwa, najihisi mnyonge, haja yangu kuu ni kuone ya Rasulullah. Na si hapa tu, bali naomba mpaka mbele yako ya Rasulullah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, aliambiwa huyu sahaba, hebu omba chochote unachotaka, ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe. Angalia wenzetu, anaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie chochote kile unachotaka sasa hivi, ni muombe Allah akupe. Kama ni mimi na wewe, unafikiri tungemwambia nini? Unafikiri wewe kama ni wewe, kaa katika nafasi ya huyu sahaba. Aliambiwa sema chochote unachotaka ni kuombee Allah subhanahu wa ta'ala akupee. Mimi na wewe si maprado hayo, si mahelikopta hayo, si matreni, si mandege hayo, si mameli hayo, si utajiri huo. Lakini mwangalie sahaba alitulia kimya, alitulia kimya, anafikiria, kisha akainuka na jawabu huko ana furaha, akaambiwa ongea unachokitaka. Akamwambia mimi nataka murafaqaka fil janna, nataka ya Rasulullah niwe na wewe, uwe rafiki yangu peponi. Angalia wenzetu waliokuwa wanafikiria vizuri kiupeo, wanamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka niwe rafiki yangu ni wewe peponi, nataka kuwa na urafiki na wewe mpaka peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nisaidie basi bikathrati sujud, nisaidie nawe kutokamana na wingi wa kusujudu. Angalia fadhila hiyo, moja miongoni mwa fadhila za kusujudu. Ndugu zangu katika iman, haya yote ni sababu ambazo kwamba tuzifanye ili kutafuta mwisho mwema, ili kuitafuta husnul khatima. Ama tukienda mwisho kabisa katika kujaribu kuliongea au kuwaweka bayana watu ambao kwamba wakifa kwa hali hizo wamekufa mashahidi, mradi wawe wamekufa wakiwa na tauhidi.
Imepokewa vile vile hadithi kutoka kwa Aba Huraira, radhi ya Allah imwangame. Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, shuhadau khamsa, watu mashahidi ni sampuli tano. Watu mashahidi ni sampuli tano. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba watu mashahidi ni sampuli tano. Wa kwanza almat'unun, mtu yule ambaye kwamba ataugua ugonjwa wa taun, alafu ugonjwa huu ukampeleka mpaka huyu mtu akafa. Mtu atakapokufa na ugonjwa wa taun, basi huteseka sana. Leo hii unaitwa ni ugonjwa wa ukanda wa jeshi, maradhi ya ukanda wa jeshi. Ugonjwa huu unatesa. Laiti mtu atakufa na ugonjwa ule, wakati umempelekesha ukamlemea mpaka akafa, mradi ako na tauhid, mtu huyu afe wakati ana tauhid, basi mtu huyu amekufa akiwa shahidi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wal mabtun, alafu na ugonjwa wa tumbo, maradhi ya tumbo, ima mtu kapindwa na mshipa kabisa, mshipa ule ukampelekea mpaka mshipa ule ukamuua, basi awe mtu huyu amekufa na mshipa na ana tauhid katika moyo wake, ana yaqin, anamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, anamkubali Mtume, anakubali yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyu ameipata sifa ya kwamba yuko miongoni mwa makundi matano ya watu ambao kwamba wameipata sifa ya shahidi. Walgharqu, alafu na mtu alogharikika, mtu alokufa ndani ya maji, mtu alozama ndani ya maji, basi akafia ndani ya maji, mradi akiwa mtu huyo alikuwa ana yaqin, alafu ana tauhidi katika kifua chake, anamwamini Mungu na sheria zake, anamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yote alokuja nayo, mtu huyu ameipata shahada pia naye. Wa sahib alhadam, alafu na mtu ambaye kwamba ataangukiwa labda na kifusi au labda ameangukiwa na mjengo ukamfinika, yani watu wakamtafuta wakamtafuta, akaanza kufukuliwa. Mtu huyu mradi awe alikuwa na tauhidi katika kifua, mtu huyu pia ni miongoni mwa mashahidi. Washuhada fi sabilillah, na vile vile na wale mashahidi ambao kwamba wamekufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa ni wengi na wamezungumzwa sehemu nyingi zaidi na zaidi. Katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea sampuli tano za watu ambao kwamba ni mashahidi. Katika hadithi hii ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira, Bwana Mtume anatuambia mashahidi ni sampuli tano. Sampuli ya kwanza matuun, alokufa na ugonjwa wa taun ni shahidi. Walmabtun, na alokufa na ugonjwa wa tumbo ni shahidi. Walgharq, na alogharikika pia ni shahidi. Lakini tusimtoe Firauni tukasema basi kafa shahidi, hapana, hakufa akiwa na yaqini. Wa sahibu alhadam, na mwenye kuangukiwa na kifusi au yule ambaye kwamba ataangukiwa na nyumba kabisa imfinike. Washuhadai fi sabilillah, na mashahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alaihi, ni hadithi iliyokubaliwa. Ndugu zangu katika iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwazungumza mashahidi kutokamana na hadithi vile vile iliyotokamana na Abu Huraira, Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye anasema qal, Abu Huraira anasema qal, anasema jaa rajul ila Rasulullah, alikuja mtu mpaka mbele ya Mtume rehma na amani zifikie. Faqala, kisha akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita in jaa rajulun yuridu akhadha mali, hivi je, unaonaje laiti mtu aje kwangu lakini achukue mali yangu, achukue kitu kilichokuwa changu, kitu jasho yangu, aje anipokonye mali yangu. Qal, Bwana Mtume akasema la tuutiuhu malak, usikubali kumpea mali yako, kivyo usikubali kupokonywa kilichokuwa chako. Qal, akasema araaita an qatalani, sasa unaonaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama akinikatili au kama akiniua au kama akipigana nami au akinipiga vita? Qala, Bwana Mtume akasema qatiluhu, pigana naye. Kama atataka vita basi pigana naye, mradi anakupokonya chako. Qal, akasema tena ule mtu araaita an qatalani, ama unaonaje wewe Mtume, rehma na amani zikufikie wewe, unaonaje je, mtu akiniua mimi wakati tunapigana, akiniua mimi inakuwaje? Qala, bwana Mtume akasema, fa anta shahidun, basi jua wewe hapa utakuwa umekufa shahidi. Hapa tunampata mtu wa sita, mtu ambaye kwamba ana defend halali yake, ana defend jasho yake, ana defend kilichokuwa chake. Anapokufa wakati ana defend mali yake, mtu huyu pia amekufa akiwa shahidi kwa mnasaba wa hadithi hii. Qal, akaendelea kusema huyu mtu, araaita an qataltahu, je, unaonaje ewe Mtume, laiti mimi nikimuua yeye inakuwaje? Bwana Mtume akasema, qala, akasema huwa finnar, yeye anaenda motoni. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa ni Muslim. Ndugu zangu, kiufupi, bila shaka tumeambizana na kuelezana. Hadithi moja imetufundisha ama imetueleza watu sampuli tano ambao kwamba ukifa vile umekufa shahidi, umeipata ridhaa ya kuingia katika pepo moja kwa moja, wala hatuombi kwamba lazima lazima utafute sumu ukanwe ili matumbo ya kukatekate, umwe na tumbo ufe na ugonjwa ule, ili useme eti nakufa shahidi. Hiki ni kibali Allah subhanahu wa ta'ala huwaonja waja wake, watatingishika ama watakuwa imara, wakirudi vile wakiwa vile vile na wako imara, Allah huwaridhia na huwapea pepo. Mabtun, taun, gharqu, hakuna ambaye kwamba anakubali kufa maji, isipokuwa kufa maji inatokea tu, na kuangukiwa na kifusi au mjengo pia ni kitu kinatokea, na kwenda kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala pia ni kitu kinatokea, lakini si kwamba eti nijibandike mibomu alafu nikajilipue. Hii haijaja, hamna. Wanaokufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tuone njia sahihi ambazo kwamba tuzifuate na kumridhia Allah, huenda tukapata vibali ambavyo kwamba tutakwenda kukutana naye Allah akiwa Allah yuko radhi nasi. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na tuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe mabaya kwamba ni mabaya ili tuweze kuyaepuka, na atuonyeshe mema kwamba ni mema ili tuweze kuyafuata. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yaingie katika vifua vya Uislamu. Yanifae mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Allahumma ja'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma ja'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma ja'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma ighfir li amwat almuslimina walmuslimat والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ربنا اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وآفنا ولا تعذبنا، واغفر لنا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، اللهم أحينا على كلمة التوحيد، واشرنا على كلمة التوحيد، واشرنا على كلمة التوحيد. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واشرنا على كلمة التوحيد، وبعثنا على كلمة التوحيد برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala آله وصحبه وسلم. وهذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.